Kwanza kwa jina naitwa Haji Kisesa. Kutokana na swali ulioniuliza kwa hizi timu za taifa ambapo Wazanzibari au Zanzibar Heroes na Tanzania Bara ambapo tunatumia jina la Kilimanjaro, kuna mchanganuo kidogo. Kwa mfano kama ukiamua kuangalia wachezaji mmoja mmoja na angalia zile position na aina za uchezaji wa wachezaji hao, Wazanzibari naona asilimia kubwa sana wamepita sana kwenye ile misingi ya mpira wakiwa wadogo sana. Wazanzibari wana academy nyingi sana japokuwa hazijulikani sana kwa sababu labda pengine hatuzifuatilii, lakini ukiangalia wanapita katika misingi sahihi, wanaanza kucheza mpira kwa kuanzia wadogo sana, tofauti na bara ambapo mtu hadi labda pengine anaweza akamaliza shule ndo akagundua kipaji chake ndo akaingia katika timu ya wakubwa na kuweza kucheza mpira. Lakini Wazanzibari wanaweza toka wadogo wanajaribu kucheza mipira wakiamini kama ndio moja ya sehemu katika maisha yao. Ndio maana unakuta hadi sasa hivi Wazanzibari wengi wanafanya vizuri zaidi. Hata ukiangalia kwenye ligi yetu ya bara, Wazanzibari wanafanya zaidi vizuri tofauti na Watanzania. Japokuwa Watanzania wanafanya vizuri pia wapo katika ligi yetu ya bara. Kwanza tatizo mimi naona Wazanzibari kinachowasaidia moja, uchache wao. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na eneo dogo la kucheza linapatikana kwa sababu wako wachache. Hata kama tutakuwa naweka zamu wachache, ukiacha tu misingi iliyowekwa. Lakini kwa wabara ukiangalia hata yale maeneo ya kuchezea yanakuwa kwanza sio rafiki na vile sio mengi, kwa sababu Watanzania huku wako wengi. Unajua Zanzibar ni sehemu ndogo sana katika nchi ya Tanzania, ni kama tu mkoa mmoja katika bara huko. Kwa hiyo nadhani wao wana faida kubwa hiyo, lakini sisi huku tukiangalia utakuta uwanja mmoja unaweza kugawana na watu hata mara mbili mara tatu. Utaona timu nyingine inaweza kucheza mchana, nyingine jioni, kutokana na nini? Na uhaba wa maeneo. Lakini vile vile hata miundombinu yetu, utaenda kule uwanjani shuleni, viwanja vingi vinakuwa vya shule, lakini uwanja wa shule ukiuangalia, mtangazaji, tunacheza uwanja kwa sababu upo uwanja, lakini hatuchezi uwanja kwa sababu unatakiwa kuwa na uwanja. Yaani mazingira ya uwanja yanakuwa sio rafiki. Utakuta uwanja mwingine una mashimo, uwanja mwingine labda una mabonde, kwa sababu tu kuna magoli ndio watu wanacheza. Ndio maana Watanzania wengi tunaonekana kama mpira wao unakuwa wana vipaji zaidi, wanatumia akili nyingi sana kwa sababu ya mazingira wanaohusu. Lakini kingine, kwa mfano kama hizi timu kubwa tukija, inaonekana ili upate kucheza katika timu hizi kubwa lazima ucheze katika hizi timu tatu bora, aidha Yanga au Simba au Azam. Ndio maana wachezaji wengi wanatoka timu ya taifa kwa hizi timu tatu. Madhara yake ni kwamba hao watu wanaocheza katika hizi timu tatu wengi sana, wengi hawapati nafasi ya kudumu katika hizo timu zao. Wengi wao timu hizi kubwa zinabebwa na wageni. Ukija kama Yanga hapa unaweza kushangaa labda kina Jobu au na kina Kapombe Simba na kina nani ndio wachache wanacheza muda wote. Lakini wengi wao wanakuwa watu kama wasabu, lakini kwa sababu wako Simba na Yanga na wanaonekana wanacheza mashindano ya kimataifa, kwa hiyo wana ile uzoefu, wanachaguliwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nadhani hicho kinachangia. Lakini kama wangekuwa wanapita kwenye timu nyingine na kuchagua wachezaji, hata kama kuwe na timu mbili tatu, basi ungekuwa na timu bora zaidi, timu bora zaidi kwa bara, kwa sababu vipaji vipo. Lakini tunaminywa na hicho kitu kwamba tunategemea kwamba wachezaji bora wa timu ya taifa wanatoka katika hizi timu tatu za Simba, Yanga pamoja na Azam. Na mfano mzuri chukulia hata katika haya mashindano yanayofanyika, ukiona kama timu zinapanga wachezaji ambao si wageni wengi, ukiangalia mashindano labda haya ya CRDB au Mapinduzi Cup kipindi kile kabla hajaboreshwa kuwa katika nchi, utaona ukipanga kile kikosi cha pili ambacho cha wazawa wengi, matokeo yake yanakuwa magumu sana. Kwa vile tumeshazoea mafanikio yetu yanachangiwa sana na wageni hadi kwa sasa hivi. Leo hii nakwambia kitu kimoja, tafuta timu yote ya Zanzibar, aidha Mlandege, aidha KVZ ya timu nyingine. Chukua timu ya Simba au Yanga, watoe wageni wote. Yaani kwa mfano kama Yanga pale watoe wakina Singeli, wakina Pacome, wakina Aucho, watoe wale, wabaki wenyewe. Kutakuwa na struggle kubwa sana. Hata Simba halikadhalika. Kwa hiyo mimi naona Yanga wanafanya Wazanzibari wanafanya vizuri sana kutokana na hiyo misingi niliyokuambia, na wana vipaji kwa kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kingine, hata sasa hivi ukiangalia trend ya sasa hivi inayoendelea, wachezaji wengi ambao wako kwenye peak sasa hivi ni wachezaji kutoka Zanzibar. Angalia kuanzia golini sasa hivi amekuja Yakubu Sulemani anakuwa anafanya vizuri. Angalia mtu kama Baka anafanya vizuri, lakini angalia pale Mudathiri, Faisal ndio huyo mchezaji bora sasa hivi kwa Tanzania. Kwa kina Saiduni wako hapo. Bado wako wengine tu, wako wachezaji wengi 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 wengi, wakina Kulandana wako timu ndogo ndogo huko, wakina Dance wako KMC. Yaani ukichukua ile combination moja moja ya wazao wa Zanzibar na wazao wa Tanzania utawatafuta, utamchukua Kapombe, Shabalala, Kagoma na wengine utatafuta ambao kujazia. Sidhani kama tunafikia kiwango cha Wazanzibar watakavyokuwa. Na hata kwenye mechi za kirafiki zimeakisi hivyo, Wazanzibari mara nyingi wanapata matokeo kuliko sisi. Kwa hiyo kwa uhalisia ni kwamba hivyo, kinachotulinda wabara ni kwamba ligi yetu ina malisho bora sana kwenye uwekezaji, kutokana na udhamini wetu sisi kwa mkubwa kuliko Wazanzibari. Ndio maana Wazanzibari wengi wanatamani kuja kwetu, na sisi pia tumekuwa wavivu kuwafuatilia Wazanzibari. Lakini kama Wazanzibari wangekuwa na ufadhili kama wetu sisi, Zanzibar ingekuwa mbali sana kwenye timu zao na vipaji kwa ujumla, kwa sababu wana wachezaji wengi sana wako bora kuliko wabara mimi ninavyoona. Kwanza kuwe na uwazi na usawa.
Timu ya taifa ni timu ya kila mmoja wetu katika taifa hili. Kwa hiyo yote atakayekuwa na uwezo acheze bila kujua yuko timu gani. Na kipimo rahisi, kwa nini ukicheza na timu, kwa mfano leo hizi Simba, Yanga na Azam zikicheza na timu nyingine, unaona kwanza kuna mchezaji labda fulani anasumbua, tunaona labda Kimbo anasumbua, tunaona labda fulani labda Chikola anasumbua. Hasa kama anasumbua, kwa nini hadi aje Simba atachukua timu ya taifa? Kwa hiyo kumbe wachezaji wengine wapo lakini tunashindwa kuwatumia. Kwa hiyo la msingi ni uwazi, mchezaji mwenye uwezo achukuliwe acheze timu ya taifa. Hata kwa kumwandaa achukuliwe acheze timu ya taifa. Zamani timu ya taifa ilikuwa imegawanyika katika misimu yote. Ukienda Majimaji Songea kuna timu ya taifa, Coast mchezaji wa timu ya taifa, sio Tukuyu sio nini. Lakini sasa hivi tumebezi Simba, Yanga na Azam kwa kigezo kwamba eti labda hizo zinacheza mashindano ya kimataifa, wachezaji wana uzoefu. Lakini hapana, kila mtu atapata uzoefu kutokana na jinsi anavyocheza mara kwa mara. Kwa yote kuwe na uwazi hivyo. Tukisema sio academy, hizo academy pia zitakuwa na mchanganyiko na Wazanzibar pekee, na Wazanzibar watakuwepo. Na academy sasa hivi ni biashara, huwezi kumpeleka tu mtu bila kumwezesha. Kwa yote tuwaandae kutoka shuleni. Na kingine kikubwa zaidi, mtangazaji, basi hata kwa shuleni tuwapeleke watu sahihi. Kwanza miundombinu iwe sahihi, lakini tuwapeleke walimu wa michezo kabisa. Tusio kwa sababu tu huyu mwalimu wa michezo jina alicheza zamani, basi ndio yeye mwalimu wa michezo wa netball, wa football, sijui wa nini. Hapana. Tumchague mtu aliyosomea football afundishe football, wa netball wa netball, wa mbio wa mbio, na tubezi kwenye michezo yote. Kuna siku moja tulikuwa naongea na wadau mbalimbali, walikuwa wanashauri bwana, sasa sio kila mkoa una asili ya mpira wa miguu. Kwa mfano kama mikoa nyanda za kaskazini huko, labda mikoa ya Arusha sijui au Kondoa wapi, watu wabezi kwenye mambo ya mbio. Kama Kenya wenzetu wameamua kitu kimoja, sisi bwana kimataifa mbio inatulinda, na sisi tuamue mambo ya Arusha nini, mbio zitatulinda. Naona kina Simba wanatoka mikoa kama hiyo. Haya, mikoa mingine tunaangalia mikoa gani? Mikoa labda Morogoro, si mambo ya mpira sawa. Mikoa gani labda Mwanza au Kigoma na kipaji cha mpira na muziki, basi waingie kwenye muziki. Kwa hiyo ile talent zote tuzipate, hatuwezi kujua kitu gani kitatukomboa kwenye mataifa. Tunaweza tukang'ang'ania kwenye mpira, kumbe tukaja kukombolewa kwenye mambo ya mbio au mambo ya ngumi. Kwa yote mimi nasema ndio hivyo, lakini kwenye uimara wa Zanzibar kwenye mpira wa miguu kama swali lako lilivyouliza, mimi naona uko bora zaidi kuliko wa bara.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.